Halo, karibuni tena katika channel yetu. Karibu, karibu tena. Basi kama kawaida tunaendelea kwenda kuelimishana katika vitu mbalimbali vinavyohusiana na afya. Na sasa nataka twende tukaongelee kwa ufupi sana kitu kinachoitwa vitamin C. Wangapi wanajua chanzo cha vitamin C? Basi kulingana na sayansi na hali halisi, mwili wa binadamu hauzalishi vitamin C au vitamin C hauzalishi. Kwa hiyo ina maana sisi mwili wa binadamu hatuzalishi vitamin C, badala yake tunatakiwa kula kwa kupitia vyakula, matunda au chochote au supplement ili kuweza kupata vitamin C. Wanyama, mimea vinazalisha vitamin C, lakini binadamu hazalishi vitamin C. Na vitamin C ni vitamini mojawapo muhimu sana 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 katika maisha ya binadamu na katika immune au tuseme katika nini kwa Kiswahili tena, katika kuimarisha kinga za mwili kwa ujumla. Kama hutumii vitamin C au vyakula ambavyo vinaongeza vitamin C, basi uko katika hatari ya kuumwa mara kwa mara, magonjwa mengi na mwili kukosa nguvu na kinga zako kuzorota. Na zikizorota manake nini? Wewe ni rahisi sana kushambuliwa na magonjwa. Kwa hiyo kumbuka tu kitu kimoja kwamba mwili wa binadamu hauzalishi vitamin C, isipokuwa tunatakiwa kupata kwa wingi kwa kadri iwezekanavyo vitamin C kutoka kwenye vyakula mbalimbali au matunda au supplement. Na hakuna overdose ya vitamin C. Kwa hiyo kwa kadri utakavyokula kwa wingi uwezekanavyo vitamin C ndivyo ambavyo zitakusaidia sana katika mwili. Kwa hiyo vitamin C inasaidia vitu gani? Kwanza kama nilivyosema, kwanza tuanze kuangalia nini hasa source ya vitamin C. Source ya vitamin C ni nini? Source ya vitamin C ni matunda kwa wingi, ya matunda kama machungwa, malimao, mapera, mapapai, mboga mboga za majani na vitu kama hivyo. Hivyo vyote kama mnavyojua ndivyo ni source ya vitamin C. Kwa hiyo katika mlo wako kwa siku hakikisha unakula vyakula vyenye vitamin C kwa kadri uwezavyo, vingi kwa kadri uwezavyo. Najua sio rahisi, lakini ni muhimu sana kwa ajili ya afya. Kwa hiyo vitamin C kwanza inaimarisha kinga za mwili kama nilivyosema. Kama wewe unahitaji kuimarisha, kila binadamu anatakiwa kuwa na kinga nzuri za mwili ili uweze kuondokana na magonjwa, si ndio? Kwa hiyo vitamin C ni muhimu kwa kila mtu, doesn't matter. Vitamin C ukiitumia itakuepusha kuumwa mara kwa mara, itakuepusha kuumwa mara kwa mara, inapunguza uchovu mwilini, inapunguza stress, inasaidia kuweka seli za mwili ziwe katika afya bora. Inasaidia pia kuconvert vyakula kwenda kwenye energy. Kama unavyojua ni lazima chakula unachokula kibadilishwe mwilini kiingie katika mfumo mwingine ili kuweza kusaidia mwili. Kwa hiyo vitamin C itakusaidia vitu kama hivyo. Afya ya moyo, unaona ukitumia sana vyakula vyenye vitamin C basi wewe utakuwa na moyo wenye afya. Inasaidia ngozi, Pia ngozi ina vitamin C ni anti-wrinkles, yeah? Kwa hiyo ni anti-aging. Kwa hiyo ukitumia sana vitu vyenye vitamin C, wewe ngozi yako itabakia kuwa nyororo na hakuna mikunjo. Na wakati huo huo, na ndio maana kuna product nyingi za ngozi ambazo ziko sokoni, madukani. Kuna kitu kinaitwa vitamin C serum. Ni kama mafuta ambayo yametengenezwa na vitamin C. Ni famous sana kwa sababu watu wengi wanatumia katika kufanya ngozi yake iendelee kuwa kijana na isiyo na makunjo. Kwa hiyo vitamin C ni muhimu sana sana katika afya ya binadamu.
Kwa hiyo unashauriwa kutumia vitamin C nyingi kwa kadri uwezavyo. Yaani ni nyingi, kama ni matunda basi yawe usitie sukari. Kula matunda mengi kwa kadri uwezavyo. Na kama unaona haitoshi basi ni vizuri ukasupplement, ukatumia supplement, ukatumia virutubisho. Kuna vidonge vya virutubisho. Kwa hiyo kama unaona kama unaumwa mara kwa mara na afya yako sio nzuri, unapata infections hapa na pale, mafua, homa homa nini, basi ni wakati wa kuimarisha kinga zako za mwili. Tumia vitamin C kwa wingi, kula kwenye chakula matunda mengi, lakini pia ongeza kwa kutumia virutubisho kwa wingi. Hakikisha virutubisho hivyo sio fake, ni original ambavyo viko vizuri, kwa sababu kama kitu ni fake ukitia mwilini kitaleta tatizo badala ya kuleta afya. Kwa hiyo kama ungependa kupata virutubisho vya vitamin C ambavyo ni safi, please ni contact, niandikie, niko tayari kuleta virutubisho pia ambavyo ni vizuri. Basi sina alafu pia kuna mifano ya watu wengi ambao wamepona kansa kwa kupitia vitamin C tu. Walitumia, kwa mfano kuna story nilisoma, baba mmoja yeye alikuwa na kansa, akatumia vitamin D kwa wingi na vitamin C kwa wingi sana. Vitamin C na D of course na vyakula vingine. Kwa hiyo lakini vitamin C alisupplement kwa wingi kweli kweli na vitamin D, na hivyo ilimsaidia kabisa kupona kansa, kwa sababu tumesema kazi mojawapo ya vitamin C ni kuweka seli za mwili kuwa katika afya njema. Ina fight magonjwa, yani inapigana na magonjwa. Kwa hiyo kama ukitumia vitamin C nyingi, manake utaweza kuukinga mwili na magonjwa hatarishi kama kansa na magonjwa mengine. Kwa hiyo nilitaka kuandaa tu hii video ili kuweza kuwakumbusha umuhimu wa vitamin C. Kwa hiyo kama huli matunda ya kutosha na mboga za kutosha, basi tumia supplement. Na supplement naweza nikaleta. Kuna sehemu ambako nanunua ambazo ni original, ni natural. Kwa hiyo kama unahitaji please andika hapo chini, kuna namba yangu ya WhatsApp, wasiliana na mimi, basi nitaleta mzigo wa kuwatosha watu kwa wale tu wanaohitaji. Basi asanteni na muwe na siku njema, nawatakia yote heri. Msiache kusubscribe, endelea kulike my video na watu wengine, na Mungu awabariki sana. Bye bye.